Chama cha walimu mkoa wa Tabora kimeshtushwa na taarifa iliyotolewa na Wizara ya Fedha ya orodha ya majina ya walimu watakaolipwa madai yao, wakisema idadi ya walimu wamekuwa wachache tofauti na hali halisi ilivyo. CWT Tabora wameeleza kwamba walimu waliohakikiwa na chama hicho walikuwa wengi zaidi, na hivyo wameigeukia serikali na kuiomba itoe ufafanuzi juu ya madai ya walimu kuhoji kwa nini hawapo kwenye orodha. Viongozi wa CWT Tabora wamedai kupokea malalamiko ya walimu wengi ambao hawajajumuishwa kwenye orodha hiyo ambayo imetolewa na serikali baada ya ukaguzi.
Idadi kubwa ya walimu ambao wanadai madai ambayo ni mishahara ni kubwa kuliko idadi hiyo ambayo imetolewa na serikali. Kwa hiyo sisi kama chama cha walimu tunachokitambua na kilicho mezani kwetu, tulihakiki madeni ambayo sio ya mishahara ambayo ndio tumeyataja kama bilioni 3.1 hivi. Na rais katika tamko lake alisema analipa madai ya watumishi mbalimbali, hakuspecify kwamba ni ya mishahara au sio ya mishahara. Lakini waziri wa fedha kaja na jibu ambalo very clear kwamba analipa madai ambayo ni ya mishahara.
Ni wakati tu wa serikali kuelewa kwamba watu, walimu na wafanyakazi kwa ujumla wameshtuka baada ya kuona hiyo orodha ambayo ni ya watu wachache mno, na waelewe kabisa kwamba wanaodai kuhusu malipo ya mishahara ni wengi zaidi na ni yana hela nyingi zaidi kuliko haya madeni yasiyokuwa ya mishahara.
Waathirika wengine kwenye suala la uhakiki ni jumuiya ya wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDASA, ambapo mwenyekiti wake Dr. George Kahangwa amelazimika kwenda mkoani Dodoma kuonana na waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango ili kujua kwa nini baadhi ya wahadhiri hawamo kwenye orodha ya malipo.
Pamoja na orodha hizi ambazo mmetoa, kulikuwa na haya madai. Kwa hiyo tunakuja kufuatilia kushirikiana na serikali kuona hayo yanapata hatima gani. Sasa mbali na hayo yanayotokana na Harmonized Scheme of Service, watumishi mbalimbali au wanataaluma na wengine walikuwa na madai ya miaka mingi tu. Sasa kama alivyoeleza waziri kwamba yapo ambayo baada ya uhakiki yameonekana kwamba yanaweza kulipwa, yapo ambayo baada ya uhakiki yaonekana kwamba yasilipwe. Sasa tunataka tujiridhishe, tuone kwamba ni kweli hayo yaliyokataliwa kama miongoni mwao ni watu wetu, na kama yamekataliwa, je, ni kwa sababu gani, ili kila aliyekataliwa aweze kujua sababu ya kwa nini amekataliwa.